Nimekuweka upande huo na maana yangu shoga yangu. Shida yangu kwamba tuzungumze.
Sawa, nakusikiliza.
Nimefuata nini chumbani kwangu?
Hiyo simu inasema kaka Gumbo ampigie mtu.
Gumbo ni mume wangu. Na ninamjua vizuri sana. Hajawahi kukosa salio hata siku moja. Sasa sijui nyinyi mlipeana vipi? Eti ukachukua simu yako ukampa mume wangu. Sio kweli. Yaani mimi mwenzio nimekuchunguza muda mrefu sana. Na nimekujua vizuri. Yaani nyinyi mnanifanya mimi ni mjinga eh? Mnanifanya mimi ni mpumbavu?
Hapana.
Hivi huoni aibu? Huoni haya kuingilia ndoa za watu? Hivi unajua mimi na mume wangu tutaachana? Hatuwezi kuachana kwa sababu yako wewe. Wewe anakuchezea tu. Mimi ni mke, nitabaki kuwa mke tu. Na ndoa yetu hakuna wa kuivunja. Labda mimi mwenyewe ndo niamue kuachika. Siku zote kauli mbiu yangu sijui kuachika, najua kuolewa. Si unanielewa wewe? Mimi sijakurupuka ujue kutoka kwetu. Nimeaga na nimewaaga na sherehe nimefanyiwa kwamba naenda kwa mume wangu. Sirudi leo wala kesho, nikirudi nimekuja kusalimia. Haya, kitu gani unaingilia ndoa yangu? Na nimekuuliza, wewe unatoka na mume wangu umenikatalia. Hichi nini?
Hapana, aliniazima kweli ampigie mtu.
Wewe. Hebu nyamaza. Hebu acha kunichongea huo mdomo. Naomba unisikilize niongee mpaka nimalize. Si unanielewa? Ule mlango ule nimeufunga kwa sababu yako. Wewe si jeuri. Wewe si unajitia una mdomo sana, unajua kuchonga mdomo. Sasa nataka leo nichonge mdomo. Nimeufunga leo mlango ili tujulishane nani chizi mimi kati yangu mimi na wewe. Mbona leo sura nimekushuka? Mbona uchonge huo mdomo karibu unanichongea? Leo huwezi kuongea? Leo umekuwa mstaarabu. Ulikuwa unanibinulia macho yako. Unaniletea jeuri, unanifanya mimi fala. Mimi sio fala, umenisikia wewe? Wewe nitakuja nikuonyeshe uchizi wangu mimi, ujue uchizi wangu una rangi gani? Wewe hujawaona machizi. Machizi hujawaona wewe. Unadhani wanatembea barabarani machizi? Wewe unajikuta nani wewe? Tena naomba ukome habari za mume wangu. Ukome wewe, nitakuja nikuharibu hiyo sura. Nitakuja nikubomoe humu ndani nikuvuje damu, ufe taratibu. Umenisikia wewe? Tena ukome. Nataka ushahidi, nataka ushahidi. Kiko wapi? Yaani umenogewa, yani umenogewa mwenyewe mpaka ukaacha na simu. Hivyo si mwenda wazimu, malaya wenzio wako hivyo. Malaya wapo hivyo. Malaya asahau kitu chake hata kimoja. Wewe umekuja kwa mume wangu kibiashara, unasahauje simu? Nitakuja nikuharibu sura, nitakuja nikukatekate nikuache humu ndani. Nitakutia nyembe wewe, alama za nyembe haziishi. Ufe na alama zangu. Uondoke na kumbukumbu yangu, hata ukifika huko ulizo useme huyu ni Lecho. Umeelewa wewe? Wewe unajikuta chizi, unajikuta taira wewe.
Hapana.
Usiniletee habari nyeusi, umenisikia wewe? Unajifanya muuni, wewe muuni. Mimi mwenzio muuni. Na kwenye maisha yangu sijui kuachika. Najua kuolewa tu. Yaani usije ukazani kwenye ndoa yangu nitatoka kwa sababu ya mjinga kama wewe. Wewe ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Unajikuta nani wewe? Unajikuta nani yani kwa mfano? Mpaka unaingilia ndoa yangu? Eti kaka. Kaka yako yule mmezaliwa tumbo moja? Mmezaliwa tumbo moja na kuuliza?
Hapana.
Tena ukome kuniita dada. Umenisikia? Siwezi kuwa na mdogo wangu mshenzi kama wewe. Na kama mimi ni dada yako mbona unatembea na shemeji yako? Si uchafu huo? Wewe? Wewe? Usije ukanipandisha mzuka wangu mimi. Usije ukaniletea uhuni mimi. Mimi muuni ninapokuambia. Mimi muuni. Unamjua muuni wewe? Wewe unajifanya malaya? Mimi haya mambo yote nishapitia wewe. Wewe unayofanya ni marudio. Umenisikia wewe? Ole wako uje urudie ushenzi wako wewe. Shika simu yako. Ondoka mbele yangu. Toka kabla sijakuchafua, toka. Toka kabla sijakuchafua mpumbavu mkubwa wewe. Nitakuja ni nyie. Hey! Hey. Nitakuja kuwafanya kitu kibaya watu kuja kuamini. Yaani kwenye ndoa yangu mtu anaingia kwenye ndoa yangu hivi hivi. Unanijua unanisikia wewe? Hey! Kudadeki. Nyumba nzima watasikia makelele yangu. Na hapo bado. Wananichukuliaje? Wanionaje? Maana na mimi mjinga. Shenzi mkubwa wewe. Mtie nyembe yule nimwache alama zangu afe nazo.
Natamani iwe ndoto, hakika siamini kama ni kweli. Ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani Jitoa machozi hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu. Jirani we, oh, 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 wewe, ah.
Kama ulikuwa na safari zako, nimekusimamisha pale, nimekuita kwa huku ndani hapa ili tuzungumze tuelewane hapa. Na sikutaka watu wengine wasikie. We kijana James, unajua fika hii nyumba ni ya familia. Hii nyumba kuna wapangaji. Alafu unakuwa na tabia za kuingiza ingiza wanawake, kila aina ya wanawake unaingiza hapa. Awe mweupe, mweusi, wa bluu, kijani, njano, wote unaingiza hapa. Wewe unahisi uko sahihi?
Yaani laiti kama ungeniambia ili swala tangu nikiwa nje, sidhani kama hapo kwako ningekanyaga. Mbona unanilama sana mzee? Eh? Hicho unachokiongea katika kinywa chako unakisikia vizuri mara mbili mbili? Ulijipanga vizuri kuja kunieleza mambo haya? Eh? Sikiza nikwambie bro. Hayo mambo unayoongelea hapa, mambo yaishi hapa hapa. Sitaki afike mbali. Maana hayo unayoongea mimi ni mambo yangu mimi binafsi. Wewe hayakuhusu. Kama na wewe unaweza kufanya hilo jambo, na wewe fanya. Na nikakuzuia. Nimepanga hapa katika hii nyumba, natoa kodi vile vile. Nalipa rent, nalipa hela ya umeme, sijui maji, kila kitu nalipa. Wewe inakuhusu nini kufuatilia maisha yangu?
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo kodi yako ya miezi 6, 350,000, 360,000, ndio najiona kwamba umelipa kodi. Chukua 350,000 nenda kule kwenye kiwanja chenu kule uone kama utafetua hata chumba kimoja, kama 350,000 kama utafetua chumba kimoja hapa. Sio kwa na akili wewe. Alafu usichokijua nikija kuonyesha upande wangu wa pili ndio utajua mimi ni nani.
Wewe kupewa tu kinafasi cha usimamizi katika hii nyumba.
Kelele. Kaa kimya kenge wewe.
Ah, okay, sawa.
Mbavu sio kana akili hapa. Unafikiri kwa hela kwako unakuwa katupa mwisho wa mwezi kila baada ya mwisho, kila baada ya miezi 6 ndio nafikiri mimi naking'ang'ania hapa. Hapo kaela kwako kwa shilingi 350,000 ndio nafikiri ninakataka mimi hapa. Na unaingilia kwenye mambo yangu. Na kuangalia tena kwa jicho la tatu.
Sasa sikiliza nikwambie bwana Mwagama. Sawa. Wewe hapa upo kama msimamizi. Hayo masharti unaonipa wewe yangeandikwa katika mkataba kabla. Mimi sidhani kama ningekanyaga katika hii nyumba. Nisingekuja kabisa. Ningetafuta nyumba sehemu nyingine, ningetafuta chumba sehemu nyingine, ningekaa huko.
Sasa samahani, ngoja nikuombe radhi. Kuombe radhi kama nimekukosea, kuombe radhi. Utachagua mawili sasa. Ukimbie uache kodi au dai kodi yako uondoke hapa usepe.
Vyote hivyo mimi sivitaki. Labda mje kunibadilishia mkataba. Hapo kidogo ninaweza mkanifunga. Nikaondoka katika nyumba. Lakini na nitakaa kama miezi mitatu, kuna sheria zipo. Nitafuata, nitaenda juu katika nani? Katika ngazi za juu. Nitadai haki yangu.
Haki yako ngazi za juu, kwani kuna ngazi ya juu iliyopandishwa hapa kwa ajili ya kutoa tofali hapa? Alafu unajua mimi nina vita baridi ya chini kwa chini ujue. Unanijibu ovyo hapo unijui mimi wewe.
Sasa sikiliza, mimi kwa sababu nipo chumbani kwako sijui kalifanya kitu chochote kile kikaa kibaya, nikaja nikanani bure zaidi. Acha nitoke nje. Tutakutana nje.
Ukanani kitu gani?
Ah, tukutana nje.
Ah, wewe sema tu. Ah, ongea tu kwamba unani kitu gani?
Ah, tukutane nje basi.
Ah, sema tu. Ungesubutu kwamba kurusha ngumi ndio ungejua mimi ni nani kenge wewe. Nilikuwa nakusubiri hapa. Kama singeng'ata hilo sikio hapa nikatoka na sikio lako hapa. Furuguza wewe. Na hilo geti hapa lichomolewe hilo. Mbavu nakaza kuruka geti kila siku hapa, nikifunga mlango na funga geti unaruka geti. Mbavu wewe. Sasa si ungekuja kuzungumzia huku? Njoo zungumzia huku. Kenge wewe. Nazungumzia nje kidume nifaa kidume wewe. Ulikuwa hapa hapa ungejibu hilo swali hapa. Nilikuwa nakusubiria, nilikuwa nakusubiria. Yaani nilikuwa namsubiria ule mbwa. Nilikuwa namsubiria arushe kota yake, arushe ngumi yake moja hapa. Ndio ungeona vumbi lingetemka hapa. Utafuta pa kutokea kenge.
Nilijenga undugu na ukaribu, nikizania wewe ni
Vipi mwenzetu? Unataka au kuchukua taka?
Haya mama. Umeona mimi nafanana nazo takataka? Yaani umekosa vitu vya kunifanisha navyo kanifanyisha na hizo shida. Mbona adabu una wewe mama?
Yaani mpaka nakuuliza kwa sababu sijai kukuona kwanza mara ya kwanza hapa. Afu kingine watu sasa hivi wameenda makazini. Sema shida yako utoke.
Ah, Mungu nipe hekima na uvumilivu. Maana sija kukuezeka makofi hapa sasa hivi ukanichafua nikakuezeka makofi wewe.
Na busara juu. Niweze makofi.
Yaani umetoka huko hata adabu huna, hata kusalimia usalimii. Haya.
Wewe mzee bwana unijui vizuri.
Hapa nimekuja kwa mjomba wangu hapa. Kwa mjomba wangu James.
James.
Hapa kwangu.
Kia Mungu kwa kweli mnafanana leo tumbo. Kazi ipo.
Umeona? Umeona shida hizi. Alafu wewe mtoto mbona adabu huna? Ndio adabu ukiona watu wazima kama sisi husalimii, unakuja kuwakashifu kashifu watu. Ndio adabu iliyofunzwa kwenu eh? Kwamba ukiona watu wazima usisalimie, wakashifu tu. Kwa mwanangu kwangu.
Sasa kwa taarifa kama ulikuwa hujui. Hii nyumba hii anaimiliki hii nyumba ni shemeji yangu upo kama hujai kuniona au kama unijui. Ushaelewa eh?
Ala? Upo. Haya.
Haya.
Puyanga kama ulikuwa unaenda safari zako, usio kanicheki chefu chefu hapa nikakuwapa makofi sasa hivi.
Hivi wewe mzee, simuze swali kwanza. Hata wewe mfano wewe ndo una kwako, umemkuta tu mtu mwelewe ndo kwa mara kwanza unamuona, utomuuliza au utomfikiria kama ni mwizi labda. Sasa tuje mtu kaandika mtu nyumbani.
Yaani sasa wewe hii nyumba kwa dada yako, ungejenga nyumba yako watu ungetema mate wewe? Si ungekuja kuangalia watu kichwani? Hapa sio kwako tu, nataka mdomo mdomo hivi. Kwenda hapa miko kwa mwanangu mimi.
Vingine.
Hawa ndio mjini haya. Yaani watoto adabu hawana hata kidogo. Yaani mtu mzima huu na umri wangu huu anatukana matusi mpumbavu huyu. Takuja kumwezeka makofi huyu.
Jirani, umenitoa machozi, hata ukifumba macho milele.
Mwagama, naomba punguza ya mazoea na mdogo wangu. Unajua wakati mwingine utashindwa kumkanya kwa sababu ya mazoea yako ya kipumbavu. Sasa unapomzoea hivi au unapotaniana naye hivi, si kwa kukosea utaweza kumkanya? Utaweza kumwambia hichi hutaki, hichi unataka? Sipendi bwana mimi tabia. Sipendi kabisa haya mambo.
Mtu anataka kutoka aende safari zake za maana. Una kazi ya kumuita unaongelesha na nikajua naongea kitu cha maana, naongea kitu cha muhimu. Alafu kumbe ulijui vizuri wewe. Mimi na uwezo wa kukaa naye yule, hata kuongelea siongee naye yule, kwa sababu shaanza kunipangia maneno ya kuzungumza naye. Naweza simuongeleshe, tuko naye hapa hapa ndani hapa. Na simuongeleshe. Tukapishana hapa kama magari ya taka hapa na tusiongeleshane hapa. Mbwa wewe.
Nini? Umenihitaji? Rudia tena, umesemaje? Mimi nani? Eh? Ndugu yangu, hizi akili zangu leo zimeamka vibaya. Usinijaribu kabisa hata dakika moja kucheza na akili yangu. Nitakurukia vichwa wewe utaamini.
Unataka kusema nini? Unataka kufanya nini? Sema unataka kufanya nini? Nakufuga mimi hapa, nakula kwangu hapa, unakuja kunipandisha kifua hapa.
Kwako? Nyumbani kwako wewe.
Eh.
Nyumbani kwako wewe ndio nyumbani kwangu mimi. Unataka kufanyaje?
Kwenda huko mpumbavu wewe, unataka kufanya nini? Kwani unasemaje wewe?
Unasemaje?
Unataka kufanya nini hapa? Wewe unakaa ndani kwangu hapa nakulisha na kuvisha kila kitu, mbwa kama wewe nakufuga hapa.
Unachotaka nitaka.
Unaleta mbwa kilegelege hapa. Takubadilisha jina wewe.
Nyumbani kwako. Mimi niko tayari.
Takuharibia.
Unafanya nini? Haribu.
Wewe.
Nipige. Unataka kunipiga? Nipige. Mimi ukinipiga sasa hivi mimi nakupiga nao usiku.
Unaleta mazoea wewe. Unaleta mazoea. Wewe unataka kufanya nini?
Unataka kunipiga?
Wewe unataka kufanya nini?
Unataka kunipiga?
Unataka kuweke makofi hapa.
Nipige. Fanya unachotaka kufanya.
Mbwa wewe.
Fanya unachotaka kufanya. Unataka kunipiga? Nipige.
Unasemaje?
Unataka kunipiga? We, nipige. Unachotaka na mimi nakitaka. Switi switi tamu tamu. Ukitaka utamu nakupa tu. Bure. Unataka kusemaje?
Mbwa kijinga. Wewe. Utakuja kuharibu iko kichwa hicho wewe.
Haya, haribu.
Au unabisha? Nitakuja na jalamba hivi.
Unataka kunipiga? Nipige. Nipige mimi nikupige nao usiku. Tuone kama wewe jemedari unaweza kushindana na mimi. Shindana na mimi mchana na usiku nikuonyeshe kazi. Tutalala kama tumezaliwa tumbo moja. Pumbavu nini kabila lako? Unanichukulia poa eh? Unaona kawaida eh? Unapenda kunisawazisha. Nitakusawazisha wewe utaamini. Nyo. Tena Shukuru Mungu. Lakini leo ningekuonesha sebene hapa la mwana ukome.
Mwenzetu vipi? Maana hapa nimemwona sijui ndo mjomba wako, sijui ndo ni babako mdogo, sijui ndo nani. Umekaa tena familia, si ndio eh?
Wewe acha na mtihani. Na huu mtihani wa kutegua silaha. Kila nikijaribu kukiondoa kile kibaba imeshindikana. Yaani bitu nikubaliane na hali.
Kwa hiyo wewe, sijui nikuulize swali. Kwa hiyo unataka kuniambia yule anko wako sio babako mdogo atoke kijijini mguu mosi mguu pili mpaka hapa bila kukupa taarifa hakuja?
Hey.
Sio kweli, huo ni uongo.
Haya.
James, sasa nikwambie. Yaani muongeze familia ni wewe. Hapa yenyewe mimi ndo wewe ukosa hela mimi ndo nakugaia kama ni 5,000 kama ni 10,000. Sasa hivi tena ndo kuna tena familia inakuwaje?
Sasa unatakiwa ni double.
Nikudabo eh?
Yaani kwa mfano uko unanipa shilingi 5,000 sasa hivi inabidi unipe 10,000.
Hivi akili unazo?
Nazo ndio maana nakwambia mama.
Una haya eh? Kama kweli yani ndio kuna wanaume wengine akili zao yani zimelala kama wewe kila akili yako imelala. Hivi wewe mtoto wa kiume kwanza tafuta hela, acha kutegemea mwanamke akupe hela, ushaelewa eh? Maisha yenyewe sasa hivi magumu. Akili zako zinahitaji kweli?
Kwa hiyo unanisimanga hela zangu.
Sio na kusimama nakwambia ukweli. Eti kama ukupa 1,000 basi nikupe 2,000 madi. Ha?
Sasa nifanyaje jamani, nimfukuze mjomba?
Kwanza naona wamsahau Mwagama shemeji yangu.
Yule nimeshangaa tu vuvu yuko ndani. Yaani bila hata taarifa. Mimi ningefanyaje? Ningemkataa.
Hapo sio kweli, unajidanganya.
Na nimejaribu kila njia arudi zake kijijini, imegoma. Ila safari hii siku hizi 3 au 2 anaondoka yule. Piga wagaragaza arudi nyumbani. Wewe utaniambia.
Hivi wewe anko wako atoke huko kijijini mguu mosi mguu pili mpaka hapa asikupe taarifa. Aje tu from nowhere tu. Aje kugonga pa hodi, James nimefika.
Mimi ndo nimeshangaa na sio kama kapiga hodi nakwambia yuko ndani. Sasa katoto, issue sio yeye kurudi kijijini. Shida ni jinsi gani ya kumuondoa hapa ndani kwenda kijijini.
Issue nini?
Hiyo ndio shida kubwa. Nimejaribu kila njia mwenzio. Kila ninapojaribu njia hii inagonga mwamba.
Na bado nafikiri mwana wako utaufanyia wapi?
Yaani hata
Hujasikia? Na watu wengine jamani, hivi wewe unasikia kwamba unapoitaga dada hapa usiku nafikiri mimi sikuoni au?
Kwamba hizo.
Alafu mimi chizi.
Basi tuache hizo mada. Haya, vipi kwanza ile shida nimeshikia.
Maisha hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Okay.
Sifanya mimi chizi wewe. Usifikiri na kupaya zangu hizo 2,000 elfu ngapi kwa sababu mimi sijui kama unaingiza na hapa. Na Insta mwanamke ndani yupo. Unamwangalia nani?
Katoto umenichoka kiasi hicho?
Ndio hivyo.
Mbona hauko hivyo lakini mama?
Tuna usipoangalia.
Sasa Juma ametoka sasa.
Kwa hiyo
Mama, mbona umekuwa mkali ghafla? Sasa isha lakini.
yaani nakuamka sababu nakusikitikia maisha yako yalivyo, unategemea mtu akuletee.
Sawa.
Wewe ukae tu kama bosi.
Sawa, maisha yangu tuache. Sasa hivi ameshakuwa watu wawili, mimi na wewe. Fanya hivyo basi.
Kuhusu nini?
Si mara moja.
Hivyo kumbe huna akili. Yaani kama unataka hicho kitu unakitaka wewe, wasubiri wanawake zako wanataka usiku wale ndio watakupa.
Sasa hawezi kuja.
Sio mimi.
Hawezi kuja sasa hivi.
Utajua mwenyewe.
Mjomba yuko ndani anakuja yupo usiku. Ndio mimi nataka sasa hivi muda mchana.
Yaani
Nawasha feni yetu.
na huyo mjomba wako ndo sasa alipokuja. Yaani sasa kukomesha. Na wewe ukome, ushaumaga nanilii ugono lakini bado akija kukaa sawa. Hebu niache kuna mambo yangu kwenye simu anipiga hapa na dili langu sasa hivi hapa la kwenda. Afu nirudi sasa hivi habari zako hizo.
Ah, kwa nini unanikataa?
Nilijenga undugu na ukaribu, nikizania wewe ni mtu, sikuzani kuwa huna huyu.
Hapa bado sijalizika hapa. Bado kabisa sijalizika. Ngoja nitoke nje chumbani.
Wewe subiri kwanza. Subiri kwanza.
Subiri kitu gani?
Subiri kwanza.
Ngoja niingie chumbani kwako ukaangalie.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe ustaarabu wapi?
Mstaarabu hapo kivipi?
Wewe unaingia ndani kwangu.
Sasa wewe umeme unavolika. Lazima niangalie sebuleni nimeviona vitu vilivyokuwepo hapa.
Yaani uingia ndani kwangu kabisa mimi nikuangalia kabisa unaingia ndani kwangu bila idhini yangu mimi.
Kwani kunaye nini huko paka hizi?
Wewe kama nani unaingia ndani kwangu?
Ananusu nani aniruhusu wakati wewe mwenyewe uko hapa mwenye nyumba.
Sasa unataka kuingia ndani kwangu kama nani?
Kama mwenye nyumba.
Halo. Mimi usinichukulie kama wapangaji wengine hapa. Unanisikia vizuri? Usinichukulie kabisa kama wapangaji wengine. Yaani nakuomba tafadhali, usinifananishe na wapangaji wengine. Hii nyumba sio ya kwako hii. Nyumba ya dada yako hii. Usitupangie sheria zako za ajabu. Sijui unanielewa ninachokwambia?
Na kuelewa na kusikiliza, maliza utumbo wako huo. Alafu niendelee na Sakwa nyoka.
Wewe kumbe unijui vizuri wewe.
Ni sikujuka kitu gani?
Wewe mwanaume inuka.
Unasemaje?
Inuka nenda ndani. Nenda ndani. Mama yangu Mwagama atakuta hivi.
Wewe unasemaje wewe?
Usitaka kuingia ndani kwangu? Ingia.
Usinitishe.
Wewe unalipa kodi yote humu ndani?
Usinikodi kitu gani?
Unalipa umeme humu ndani?
Tulia kwanza kueleze. Unajua usitake kutumia nguvu nyingi wakati swala linaloeleweka hapa ni kukagua vyombo na kukagua vitu vinavyotumia umeme. Wakati wewe una kazi ya kuchemsha hadi maji ya kupigia mswaki. Mimi nataka nijue umeme kinalika kitu gani hapo.
Wewe unataka kuingia ndani kwangu kama nani? Kama nani unataka kuingia ndani kwangu?
Ha?
Una idhini gani ya kuingia ndani kwangu?
Yaani unagusa mwili wangu. Unaugusa huu mwili wewe.
Wewe unataka kufanyaje?
Yaani mimi toka nzaliwa nilipofikisha miaka 18 sijaipigwa. Leo unagusa mwili wangu.
Wewe unataka kufanyaje?
Unaleta kati huko kenge wewe.
Njoo hapa.
Mimi nikanisubiri nini hapa? Yaani unaleta warabu wako kwangu hapa.
Wewe si mwanaume kweli, njoo. Njoo, njoo ukague vizuri.
Wewe
Njoo ukague vizuri. Wewe utakagua.
unasemaje wewe?
Tena una bahati wewe, ningekukanda leo mimi wewe.
Unasemaje? Wewe kama una uwezo toka hapa nje. Kama una uwezo toka hapa nje kenge wewe.
Jirani, umenitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwezi kukusahau kamwe.
Mbona tunapigana vikumbo?
Vipi bwana?
Vipi kwani kuhusu nini hapa? Kwamba unanimudu au nini?
Tatizo linatoka wapi?
Tatizo kitu gani wewe una chumba hapa?
Sikuelewi.
Yaani njia mpana hii unataka utambe mpaka huku Mkwakwa.
Pita, kwani mimi nimekuzuia kupita? Eh? Mbona sikuelewi? Alafu najaribu kujiuliza, kwani wewe ili swala la kunihojioji linatoka wapi? Ujasiri wewe unautoa wapi?
Sasa kwa taarifa yako mimi ndio mwenye nyumba hii. Wewe sikutambui wewe ni nani.
Wewe una matatizo. Na niliwaza kuwaza toka mwanzo, niliona kabisa wewe una matatizo.
Kuna mgeni kwamba mimi na matatizo. Bado hujayaona matatizo yangu utayaona tu.
Na ndo maana yake. Wewe unakuwa mtoto wa kiume lakini unakuwa muda wote hapa tu nini?
Hivi wewe mwanaume kweli unakaa chumba kimoja na mwanaume mwenzako?
Yanakuhusu nini?
Yana nusu nini na wasiwasi na wewe? Kwa nini ukae chumba kimoja na mwenzako?
Wasiwasi wako wewe nini? Wewe ndugu yangu.
Tafuta hela. Sikiliza kwambie kitu babao. Unaweza kuwa unatongoza mwanamke akukubali. Lakini usichokijua kwamba huna hela. Tafuta hela, panga chumba chako.
Wewe mbona sikuelewi?
Uelewe kitu gani ninachokizungumza. Kile chumba nilichowapangisha pale, nilipangisha mtu huyu mmoja ambaye namjua mimi, RoNny peke yake. Wewe toka uje hapa, umeme unaisha, maji yanakatika muda wote, na wasiwasi na wewe.
Wewe hofu yako unaitoa wapi?
Hofu na hofu na wewe kwamba wewe ni kibaka na tunaibiwa sana hapa.
Una matatizo wewe.
Mimi na matatizo.
Una matatizo ndiyo. Unawezaje kunioji kama hivyo?
Sasa nakwambiaje? Naomba utafute hela kapangishe chumba chako.
Nenda bwana.
Nenda manake nini?
Tafuta mtu mwingine kumwambia maswala hayo.
Nenda manake nini?
Kwani wewe ndio ulipangisha?
Alafu unajua mimi sipendi dharau.
Wewe ndio mwenye nyumba? Dharau za nini sasa?
Unajua mimi sipendi dharau.
Nisikueleze?
Takuja nikuumize.
Nisikueleze? Nenda zako bwana.
Na kaza kukaa baba. Kwani sikujui kwa nini nani unjui mimi wewe? Ngoja nitaweka kikao wote. Naweza moja moja nimchambue. Kenge nyinyi. Sikujui, sikujui. Alafu chumba kimoja wanaume wawili afu unakaa na Mwarabu. Unajiachia kweli? Yule Mwarabu hajachangamka, ngoja tuwe ndimu.
Jirani wewe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu. Jirani we, oh, wewe, jirani we, oh, wewe, jirani we, oh wewe, Jirani we, oh wewe, oh wewe, oh wewe, ewe jirani wewe. Niliujenga ndugu na ukaribu, nikizani wewe ni mtu, sikuzani hata kuwa una utu. Si wa uji, si wa maji, umenitupa jirani, umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu.